Ni sign language. Po! Wagwan. Rastaman never die. Because the longer the dreadlock, the more the tie it consumes. Usijaribu kukaa karibu na mrasta. Anaweza kukutemea mate. Po kila saa. Lakini naona vitu vizuri vizuri hapa mbele. Msichana ametengenezwa. Kama unajua uko na nywele twist, ujue una join urasta pole pole. Kama huyu. Lakini we ni mrembo kama kawaida. Uko na tata? Eh? Sisemi tata your sister. Nasema tata bundles. Sasa kama una tata bundles, uchukue simu yako, unichukue selfie. Si wewe ndio ulikuwa unanitaka? Are you the one who was tagging me on your Facebook? Sasa ni take it and tag me in that Instagram. Umesikia madam? Asante sana. Umewahi ona tu mob justice imerundika tu kwa mwizi, inaunda mpaka wamama wenye wako nyuma yako wanasema tu, aki huyu mtoto alibebwa miezi 9 kwa hii mimba, unamhurumia. Sasa hapo ndio wahenga waliangalia wakasema, ukiona vielea ujue vinaundwa. Sasa ukiona tu msichana yeyote amerembeka anatembea kwa njia na matoito, ujue ameundwa. Ni sawa, wachana naye, tafuta wako ujiundie. Watu wa nyumbani kwetu kushimala bandu hawajui cleavage ni nini. Cleavage is the space between the upper lip and the lower lip of your mouth. That is cleavage. But wanaume tumeanza kukopi wasichana na cleavage. Imagine mwanaume anatunga longi hapa chini ya barakoi, alafu anaanza kutembea akitondoza akiwaonyesha cleavage. Tata, niko na maneno ya mwisho ya kukuambia. Kwa nyumba yangu niko na TV hii kubwa. Sawa, hautumiangi kidole kuponyeza, natumia remote. Niko na kitanda ile inaitwa kambunu, kubwa kabisa. Kilala na mwenzako una miss. Niko na kila kitu kwa nyumba, lakini kuna kitu moja nakosa kwa hiyo nyumba, ni wewe. So I'm the sweet joking, smooth, smiling, smart joker with a baby face kutoka Kibra. Situoane.